Haya, ubyani kwenye chiriro cheu. Leo nabishira kuhusiana na maswala ga mashamba. Maswala ga umiliki wa mashamba.
Kurakaya.
Umiliki wa mashamba kwenye familia nyinji.
Ndio.
Unamanya kuna mashamba ambago familia zina mashamba ambago ganjina gana vibali. Lakini unapata familia kulu na mashamba gao, mashamba anayoishi taina vibali. Ama tena chibali. Lakini ana namba.
Inywa se kulo inywadze. Sto inywadze.
Ana namba tu ya hiyo shamba.
Alot namba manya alot.
Ana namba ya hiyo shamba, wambe namba twenya shamba namba na manya. Iyo namba ni window naihumira kundani kuenza title deed. Lakini nchiriro kwa sababu familia nyingi zina namba. Ana namba tu. Namba hiyo kaina tsawe achimpa mwanawe ndivyo inavia mpaka ni adzukulu. Na vivyazi vinazidi. Yakala ya tsawe icheza kwano baba, ano baba na hiyo namba ndivyo ikafika kwa adzukulu bado chiri na namba.
Taba dopata chibali.
We kumanya baba na kazi. Uona baze we hali kama za hiyo. Sio kila tadzangwe nitalungizira namanya namba ye unaimanya.
Oh.
Namba ye unaimanya. Anamanya shamba yao sawa, namba pia nayo. Lakini chibali tano. Familia nyingi sana ambazo zina hiyo hali
na kunyendeka twanadzona kila mwenga ni
shamba yenu ino sawa, namba pia mnayo. Mbona tamtuluza chi title? Yero nda mwanzo. Kuhusiana na igo maswala igo. Viri babo ibo bana swala ra kurithi.
Ndio.
Title ina dzina ra tsawe, tsawe wavifwa miaka 25, 30.
Ya michache.
Iriyo tsapa. Paka ye mdzukulu aliyemricha ndipo mutu mzima. Na bado title ichele na dzina ra tsawe. Na nyano baba nkadhaa. Nao ambao pia nao anadzuku, anana. Unaona hiyo mfyutano, mfyutano?
Imshota na vitukuu ama vilembwe.
Sasa ino hali ino yangu ni mnaionaje?